Hapa mbele yenu nipo katika nyumba ya mwanawachuoni mkubwa wa East Africa hii, Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Ayub, na hapa punde tu, muda sio mrefu, tutaweza kwenda kumfanyia khitma bwana mkubwa huyu. Hii ni ada kila 30 min Jun baada salati dhuhuri panakuwa pana khitma katika nyumba yake hii ambayo mbele yenu mnaiona. Na vile vile hapa mbele nikienda zangu mbele kidogo nakutana na Asayid Al-Habib Sharif Dogo, yeye ndio mratib na yeye ndio mkubwa hapa katika hili jambo ambalo tutakwenda kulifanya mbele yetu mara tu viongozi wetu Almudir wa Madarisi Shamsia Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda atakapowasili tu katika nyumba hii, basi lile jambo ambalo limeandaliwa na Sharifu ndio linakwenda kuanza. Sharifu, salamu alaikum warahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inahitaji kujua historia ya hii dua ambayo hufanyika kila mwaka hapa nyumbani kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, wewe ukiwa kama ni mratibu wa jambo hili.
Dua hii hatukuianza sisi, ila sisi tumeirithi kutokana na mwenyewe Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Ni jambo lake, ameondoka, ametuachia, na sisi hatuna budi kuliendeleza kutaka radhi zake, kwani hapa ndo nyumbani kwake, katika nyumba zake mojawapo ni hii. Kwa hiyo jambo hili kusema ukweli si la mtu mmoja, ni la watu wote wanaohusika na madarasa Shamsia, kwa sababu ni kwa dada yetu, ni kwa mama yetu na kwa mzee yetu, kwa mzee wetu. Kwa hiyo sisi tuona fahari yetu tukilifanya jambo hili ili tupate baraka zake.
Watu wanakufahamu tu wewe ni Sharifu Dogo, lakini una alaka gani na nyumba hii ya Sheikh Muhammad Ayub?
Mimi alaka ya nyumba hii, kwanza kama ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, kabila ya yote nitajiita mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Elimu yangu, mambo yangu nisingeweza kuyafanya thamana na elimu yake. Kwa hiyo liliyokuja nyuma ni kwamba hapa ni dada yangu ameolewa, ambaye ni mwanafunzi wake Bi Maifu binti Sharif Ahmad Mahine, yeye aliolewa na shekhe. Kwa hiyo ikawa ni alaka na sisi pia kukurubia zaidi ya wanafunzi, na huku ni mzee wetu, ni shekhe wetu, ni shemegi yetu inshallah.
Naam, unawaambiaje watu ambao leo wamehudhuria hii TAMTA Day na wa baadhi ya wageni ambao umewaalika kuja kuhudhuria katika hii dua ya Sheikh Muhammad Ayub hapa leo mchana wa leo?
Dua hii ikiongozwa na Sheikh Muhammad Khatib Kigoda pamoja na Sheikh Yusuf Subki pamoja na mashekhe wengine wanaokuja katika jambo hili la adhimu. Jambo hili lina historia yake toka limeanzishwa mpaka leo ni miaka 96. Kwa hiyo kama limeanzishwa na sisi tumo ndani ya umri bado Mwenyezi Mungu atulealea tuwemo. Wallahi, anayekosa jambo hili basi amekosa baraka, kwa sababu jambo hili lina isbabu na watu wakubwa waliokanyaga mahali hapa, kina Habibi Umar bin Subaid, kina Habibi Saleh, wote wamekanyaga mahali hapa, mashekhe wakubwa wakubwa, ili linapofikia jambo hili kwa kuadhimishwa, basi lina historia kubwa ya kuwakumbuka wanawazuoni walioasisi jambo hili chini ya kivuli cha Sheikh bin Sheikh bin Sero, Sheikh bin Khamisi na Sheikh mwenyewe Sheikh Muhammad Ayubu bin Khamisi Al-Kamadhi inshallah.
Wewe sasa kwa kumalizia, kitu gani ambacho hutoweza kukisahau katika maisha yako ambacho Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamadhi alikufanyia au alikifanya wewe ukawa unakiona?
Mimi hakuna kitu nilichokifurahia na nilichokipenda katika sherehe hizi za madrasa. Kuna neno aliwahi kulizungumza waadhi huo, mimi waadhi huo sitausahau na nitautekeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pale aliposema kwamba watu wawe moyo mmoja, viwiliwili vingi, tusiwe kiwiliwili kimoja, mioyo mingi. Kwa hiyo tukiwa hivyo, basi hili jambo litatanuka na litakuwa kubwa zaidi inshallah. Mungu atupe mujitamaa mwema, furaha iwe njema na kheri na salama, na wageni wetu wote waliokuja na waalikwa inshallah walisherehekea jambo hili kwa salama, na Mwenyezi Mungu awarejeshe makwao salama, kwa baraka ya Mtume na baraka za mashekhe waliokanyaga hapa na baraka za mwenyewe Sheikh Muhammad bin Ayub, ambayo leo kabla ya kupata tabaruku ya chakula huwa anafanyiwa dua kwanza, alafu ndo watu wakatabaruku na chakula kile. Kwa hiyo ni almuhimu watu kufika katika eneo hili lote kutabaruku na kushiriki kwa kila hali na mali. Inshallah khair kubwa itapatikana.
Shukrani sana Sharif.
Alaika inshallah.
Tumekutana na mtoto ambaye ni mwema na ni mtoto wa mwana wa chuoni As-Said Hussein Hashim Al-Musawa. Yeye atajitambulisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sharif?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Hashim Sharif Hussein Hashim Al-Musawa.
Naam, leo naona upo kwenye nyumba ambayo mwana wa chuoni Sheikh Muhammad Ayub. Nini siri yake?
Siri yake ni kwamba ni mpenda watu na anapenda sana kujumuisha kila kabila. Hiyo ndo katika moja ya sifa yake kubwa ambayo anayo yeye. Si mtu wa kujifaharisha kutokana na elimu yake, kutokana na cheo chake. Hiyo ndo siri yake kubwa, na ndio maana watu wengi ili swala la TAMTA Day wanalipokea kwa mikono yote miwili, kwa kila nyanja na kila watu basi wanasogea. Hiyo ndio siri yake kubwa, ndio ilifanya watu wote wawe kitu kimoja, watoto wanakuja kwenye TAMTA Day kama hivi.
Wewe kama ni mdau, ni kama ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayub, umejifunza nini kupitia wewe mwenyewe na kupitia kwa babako Said Hussein Hashim kupitia eneo hili la Madrasatu Shamsia? Nini umepata faida kupitia watu hawa wawili?
Mimi kwanza, katika moja ya kupata faida kwake, kwanza ni kukaa naye karibu Sheikh Muhammad Ayubu. Nilikuwa naye nala naye chakula kimoja katika safari zote za Maulidi, basi alikuwa mimi niko naye, twala naye chakula. Nimepata mengi ya kujifunza kwake na ameniambia mengi kuhusu binadamu tulivyo. Na kuhusu baba yangu Sharif Hussein Hashim pia nimepata mengi sana kutoka kwake, na hatimaye pia aliniambia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanasema hubu dunia, umeona wa karahi al-maut. Ile ni unaona Sasa yeye alikuwa anaitafsiri anasema hubul jahi wa karahi al-maut. Yani kuna watu wapenda ukubwa wanachukia kifo. Kwa hiyo nilipata faida, maneno yao ni kwamba yamenipa faida kwamba nisiwe mtu wa kupupia sana dunia, nisiwe mtu wa kukasirikia watu, yani niwe mtu wa kawaida. Ndio nilichochukua sana kutoka kwao na ndio walivyonilea hivyo.
Namuona mzee Mwarandu hapa, almaarufu mzee Mwarandu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe mimi nakuita mzee Mwarandu.
Sawa, mimi ni mtoto wa mzee Mwarandu, Mikidadi Mwarandu.
Naam, kwa nini umetokea Dar es Salaam mpaka umefika hapa?
Kitu tuleta hapa ni mkusanyiko wa Shehe Muhammad Ayubu bin Hamis, ndio aliotuwezesha tukakusanyika sote katika eneo hili.
Naam.
Namshukuru.
Umepata faida gani tangu umekuja hapa?
Tangu nimepata faida ya alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya uzima wetu na juu ya shughuli hii. Imetupa fursa sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja katika manyanja kama haya.
Basi tuendelee kwenda kupata dua pamoja na Almudir Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda.
Bin Ayub wa Sheikh Ayub bin Khamis wa Sheikh Abdullah bin Ayub wa Sheikh Ahmad bin Ayub, mamake Sheikh Muhammad Ayub, Amina binti Mnyamis wa Sheikh Ayub wa Sheikh Sero والحبيب سيد أحمد مهين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Ambao tumelelewa hapa pia tunajumuika, na kwa hiyo mtu anayeingia hapa ametekeleza wasia wa Sheikh Muhammad Ayubu. Kwa hiyo tunatafadhalisha, karibuni sana. Mtakapoona mapungufu yoyote basi mtusamehe.
Na hapa nipo na Sheikh Adnan Kigamba, huyu ni ustadhi mwandamizi wa Madrasatu Shamsia, yeye atatueleza kama msimamizi. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maandalizi yakoje kupitia hili jambo ambalo hapa linaendelea hivi sasa?
Maandalizi ya TAMTA Day safari ni mazuri sana. Ukiangalia watu wamekuwa ni wengi, hasa sehemu mbalimbali kama mnavyoona hapa. Na tuko katika nyumba ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, Allahumma afana bibarakatihi. Na tunaendelea vizuri na katika shughuli zetu za TAMTA Day vizuri inshallah.
Naam, unawaambiaje sasa tunaelekea katika kilele cha Shamsia Day kama mwenyewe Sheikh alivyosema 30 min Juni? Unawaambia
Inshallah. Wallahi alhamd.
Inshallah. Huyo ni Ni Sheikh Ustadh Adnan Kigamba, yeye alikuwa akielezea namna gani ya TAMTA Day ilivyokwenda mpaka hivi sasa, tukiwa tumo ndani ya nyumba ya baraka ya Al-Alama ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huko aliko akhera, aliko akhera. Amin. Sheikh wetu Muhammad, Mola Mola mlipe ujira, mlipe ujira. Sheikh wetu Muhammad, Mola Mola mlipe ujira, mlipe ujira. Mpambe mpambe kwa mawaridi, mpambe kwa mawaridi, kwa mawaridi. Huko huko aliko akhera, aliko akhera. Amin. Anukie kama udi, mvishe nguo harira, nguo harira. Anukie kama udi, mvishe nguo harira, nguo harira. Kaburi lake lizidi, kaburi lake lizidi, lizidi milele kutoa nura, kutoa nura. Amin. Sheikh wetu Muhammad, Mola Mola mlipe ujira, mlipe ujira. Sheikh wetu Muhammad, Mola Mola mlipe ujira, mlipe.
Wasabi wa manwala. Ama baad, sikusimama kwa ajili ya kutoa mawaidha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha amesema, man ata ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Kwa hiyo kwa niaba ya Mama Maifu na Sharif Dogo na timu yote ya uandalizi huu wa urithi wa Sheikh Muhammad Ayubu, tunamuomba Mudir Alim Alama ambaye ni baraka yetu, shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu, twataka dua kwa minajili ya kwanza ambaye tulikuwa na ndugu yetu, mwenzetu, mzee wetu Muhammad Salim Akalua na wengine ambao ni wagonjwa wote wajumuishwe katika dua za sura tatu ambazo hazina kafu, na pamoja na Mwenyezi Mungu kulidumisha hili jambo na kuwawezesha sisi sote ambalo tulishughulikia hili jambo, twaliendesha gurudumu hili la Sheikh Muhammad Ayubu. Hapa ndipo alipokuwa wakiwalishwa watu wote, na Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa kila na waandazi wake. Kwa hiyo tutapeleka kipaza sauti hichi kwa Sheikh, kwa Alama mwanachuoni wetu, baraka yetu na fahati yetu.
Msalishie juu ya maradhi yake alionayo kwa baraka ya hadhara hii. Al-Fatiha bi niyati shifa min jami' al-amrad wa asqam. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah. Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Alladhina an'amta alayhim. Bismillah. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك من مرضه وسقمه. يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك محمد سالم من مرضه وسقمه. يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك محمد سالم من مرض وسقمه. يا سلام سلم المسلمين يا سلام سلم المسلمين يا سلام سلم المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.
Naam, hiyo ilikuwa dua maalum ya kumaliza.
Kwa kuandaa chakula hiki ambacho kwa wallahi tumekula vizuri na chakula kimependeza, mapishi ya ajabu kabisa, waandazi watu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo kila kitu kimependeza hapa. Kwa hiyo inshallah tunashukuru sana kwa niaba ya mama ambaye ndio mlezi wetu. Kwa hiyo inshallah na Mungu atawatengenezea mambo yenu nyote na sisi wote pamoja inshallah. Kwa haya na tuishie hapa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam Shekhe, kwa faida ya Aywa TV wanataka wajue kwamba wewe na alaka na nyumba hii kidogo.
Mimi na alaka na sehemu yote hii, sio nyumba hii tu. Mimi madhali tumezaziwa hapa, mimi nina alaka kubwa ya nyumba hii, na kulikuwa na nyumba kubwa pia, zote na alaka nazo. Kwa hiyo hapa nina alaka kwa sababu ndio sehemu ya mzee wetu, shekhe wetu. Kwa hiyo kila sehemu ambayo yeye alikuwepo sisi tuna alaka nayo, lakini kwa hapa kwa kuwa ndio sehemu ambayo yeye alazimiana nayo, inabidi sasa lazima alaka ya hapa inaweza ikaongezeka kwa daraja kidogo. Kwa lakini inshallah sisi wote unaotuona hapa tuna alaka na mahala hapa. Pamoja na kwamba kuna waliolelewa hapa, lakini sisi wote madha tumelelewa sote katika mawanja haya, basi tuna alaka sote, kila mmoja ambao umewaona na usiowaona, lakini wote wana alaka na hapa. Inshallah tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzee wetu amsamehe kila jambo, amweke mahala pema, amzidishie daraja kwa hili jambo ambalo ameliasisi yeye mwenyewe na leo linaendelezwa kama hivi, walokea watu wanaliendeza. Basi inshallah Mwenyezi Mungu tunataraji na baraka zake pia tunataraji sisi.
Na kwa faida ya Aywa TV wanataka wajue jambo moja tu la Sheikh Muhammad Ayubu ili wapate faida nalo hilo kwa leo tu basi.
Jambo moja la shekhe bwana ni mambo mengi, isipokuwa kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuelimisha watu kwa ikhlasi yake aliyoifanya, basi linatosha, kwa sababu inajieleza. Hata wenyewe Aywa TV wakiwa miongoni ni nini, ni nyinyi mnaelewa. Mkija hapa mnaona kwamba ni kazi gani shekhe ameifanya. Yeye mwenyewe alikuwa na msemo mkubwa, anasema al-ba'ra tadulu bahir. Basi nafikiri inatosha
Basi nikushukuru sana Sheikh Subki.
inshallah. Nashukuru.
Huyo ni alikuwa ni Sheikh Yusuf Asubki, yeye alikuwa akitueleza namna alipokuwa akiishi hapa na Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda. Naam, wakiwa wanajiandaa kutoka viongozi wetu wa mashehe ambao wame wa baraka yetu na nafha zetu, ndio hao wanatoka, walillahi alhamdu. Baada ya kulimaliza hili jambo, Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda Mudirul Am, na yeye ndo anatoka hapa katika hii nyumba ambayo ya Sheikh Muhammad Ayub pamoja na ndugu yake Sheikh Yusuf bin Muhammad Asubki, yeye anatoka. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, nyumba ya Al-Allama Al-Sheikh Muhammad wa Ayub Al-Kamadhi Na kama unavyoona Waislamu wanatoka kwa wamekuja kupata baraka na sio chakula, hiki ni baraka. Na wenyewe wanasema ukija hata kama hujakuja TAMTA Day, uje tu hapa uje kupata japo chakula cha nyumba hii, utakuwa umepata baraka. Na watu wametoka sehemu mbalimbali, walillahi alhamdu, wamekuja kupata baraka katika nyumba hii, na wengine wametawasal katika ukumbi huu kwa sababu mwenyewe alikuwa akikaa na kuzungumza na wageni wake. Lakini leo wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuwa ndio wageni wa Sheikh Muhammad Ayub, hali ya kuwa yeye hayupo, lakini kiroho tunaye na tunapata baraka zake. Naam, kama unavyoona wanatoka sasa hapa wakajiandae na kwa ajili ya kwenda kufa.
Nilikuwa nikitumwa hapa ndani, ndio anakuja kuniambia sasa basi kapumzike. Na nitapumzika wallahi, kapumzike baba, kapumzike, nitapumzika. Mama Maifu. Asante bwana, shukrani.
Lakini unaonaje sherehe za TAMTA Day mwaka huu?
Sherehe za TAMTA Day mwaka huu kila mwaka huzidi. Hakuna mwaka ambao nyuma ulikuwa umepitwa. Kila mwaka huzidi, kila mwaka huzidi. Kwa mwaka huu tunaona kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi. Naam.
Basi ni kushukuru kwa wewe kama ulivyokuwa mzee wetu. Unawaambiaje watazamaji wa AYUA TV ukiwa katika viwanja hivi vitukufu vya Almadrasatu Shamsia?
Mimi nashukuru sana kuweko hapa kwa wakati huu. Kwanza mimi nimeingizwa humo ndani kutokana na hali yangu kwamba nimepata na magonjwa mpaka nimekatwa miguu, lakini wakanibeba huku mpaka twende bwana leo, twende leo bwana, mpaka leo nimefika bwana. Nashukuru sana kwa kweli katika hilo. Asante.
Kama ninavyokutambua kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Muhammad bin Yahya. Huyu alikuwa nani kwako?
Muhammad ibn Yahya, Suleiman Yahya, Omar Yahya, mimi Ali Yahya huyu hapa, Mustafa Yahya, Jabiri Yahya, Maburuki Yahya ni katika watoto wake wa kiume. Sisi ni tumbo moja.
Allah.
Sote sisi.
Lakini Sheikh Muhammad Ayub alimtaja wa Muhammad bin Yahya saru ila Darus Salam.
Sema huyu bwana Muhammad Yahya amesafiri wapi? Katika nchi ya amani.
Maneno ya Sheikh haya.
Yani katika kule kutoka kwao kijijini mpaka kuja hapa kutafuta elimu, basi ni kwamba baba yake amemleta katika sehemu ya amani, na kweli
Lakini unaonaje maneno yale Sheikh Muhammad Ayub alivyoyataja katika kile kitabu cha Nahau kile?
Abedi yeye Kisisi Saidi hadi Alkisua, wao waliwataja wote hawa, na Abbas yule jamaa kutoka Mbeya yule.
Basi nikushukuru sana baba, na Mwenyezi Mungu akuzidishie umri inshallah, na akuondolee maradhi ambayo uliokuwa nayo.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdulillah rabbil alamin.
Basi inshallah huyo alikuwa ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub enzi hizo. Kwa hiyo bila kupotezea muda, wama alaina illa albalaghul mubin. Na Sheikh Muhammad huyu, Sheikh Muhammad bin Shaali, yeye ni mtoto wa hapa. Labda unaweza sasa kwa leo wewe kwa dakika hizi 5 unaweza kumuelezea Sheikh Muhammad Ayubu kwa hapa ulipo, walau aqallu min alqalil, ili wapenzi watazamaji waweze kujua kwamba wewe una alaka yako na Sheikh Muhammad Ayubu na eneo hili, wewe ni nani kwake?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Mimi ni Rabib wa Sheikh Muhammad Ayubu, na mimi ni mtumishi wa Sheikh Muhammad Ayubu, mtumishi wa mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo nikimtathmini Sheikh Muhammad Ayubu namfananiza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad Ayubu namfananiza na Mtume Muhammad. Sera zake Mtume Muhammad ni nyingi. Kuna sera Ibn Kathiri, kuna sera Ibn Hishamu, kuna sera Arrahiq Maktumu, kuna sera Nurul Yaqini, kuna sera kila aina ya sera yote wamzungumzia mtu huyu mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumza Sheikh Muhammad Ayubu, nitamzungumza vipi kwa uhalisi? Namzungumza kwa kiasi kile nikiwezacho mimi tu, kwa sababu sera yake Sheikh Muhammad Ayubu iko vile vile nyingi kama Bwana Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ukienda kwa Sheikh Kigoda, sera atakayokupa Sheikh Muhammad Ayubu haifanani na yangu. Ukienda kwa Sheikh Muhammad Bakari, Mungu amrahamu, sera yake haifanani na yangu. Ukienda kwa Sheikh Mjahidi, sera yake haifanani na yangu, wala haifanani na mwingine. Sasa mtu huyu tutamweleza vipi? Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayubu ni mwanachuoni wa kipekee ambaye nilishuhudia kuona akhlaki zake. Alikuwa akila na wafanyikazi wake, alikuwa akila na marabibu zake, na anachokula yeye ndicho wanachokula wanafunzi wake, au wanachokula wanafunzi ndio wanachokula yeye. Basi watu wakila mandazi na yeye atakula mandazi, watu wakila mihogo na yeye anakula mihogo. Hakuna tofauti baina ya watoto anaowalea na nafsi yake, hapana. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayubu ni mwanachuoni anafaa kuigwa. Sheikh Muhammad Ayubu ni mengi ya kumweleza, lakini kwa wakati huu ni mfupi, na hapa ndio mahali pake, na amelea watoto wengi, na amelea pasi na ulu wala kutaka kitu. Yeye Sheikh Muhammad Ayubu ni kama vile Mtume alivyoambiwa, wala tamnun tastakthir, wala usitoe hala kutaka kulipwa kingi, kwamba mimi ndo shekhe, mimi ndo nini, fanyaje. Hii nyumba mnayoiona imejengwa baada ya yeye kufa, na sisi tulikuwa hatutaki ijengwe hivi kwa sababu iwe ni mirithati za Sheikh Muhammad Ayubu, watu waje watembee waione nyumba. Lakini mala asafi shadidi, kama hali zinavyobadilika za ulimwengu na kila kitu kitabadilika. Mwenyezi Mungu atujalie nafasi zake, atupe baraka zake, atupe elimu zake, atupe sirari zake. Wa sallallahu alaihi.
Hapo ukumbini ambapo ndo ilikuwa ni eneo lake, wewe unakumbuka kitu gani ukiwa katika ukumbi huu?
Ukumbi huu Sheikh Muhammad Ayubu ndio ukumbi wake wa kupumzika, na ndio ukumbi wake wageni wote wanakuja hapa. Kila rais alikuja hapa, kuanzia Ali Hassan Mwinyi alikuja hapa, na alikuwa akikaa ni sehemu ile pale, akikaa na shekhe, na baada ya watu wote kutoka, Ali Hassan Mwinyi ndo anazungumza na shekhe, na samaki alikuwa akipenda sana Rais Ali Hassan Mwinyi ni kolekole, alikuwa akitengenezewa na mama Aifu kolekole. Hapa ni sehemu ya wageni, wageni wote wakishatoka, Sheikh Muhammad Ayubu anakula na waandazi wale walioandaa wageni, Sheikh Muhammad Ayubu ndiye anakaa nao, anakula nao, ambao wakiwemo Sheikh Abdullah Ayub rahimahullahu, Sheikh Ahmad Ayubu na Sheikh Miraji, na baba yangu pia hali kadhalika yupo, na Sheikh Kizigo pia yumo, anakuwa ni katika waandazi, na wengine wote, watoto na watu wazima. Na picha hizo niko nazo, inshallah Mungu akinifikisha nitakurushia uzione na umuone Sheikh Muhammad Kizigo na wengine wote wakila pamoja na Sheikh Muhammad Ayubu.
Katika harakati zako za kutafuta elimu katika Madrasa Shamsia, najua ulikuwa na grupu lako ambalo ulikuwa uko nao katika madrasa. Wapenzi watazamaji wa Aywa TV, kwa kuwa wewe uko Mombasa, wangependa wajue ni nani na nani ambaye wewe ulikuwa ukisoma naye hapa katika mji huu wa Tanga na Tamta hapa kwa ujumla.
Kwa hakika kusoma kwangu hapa Shamsia nimesoma kwa karama za Sheikh Muhammad Ayubu. Sikuwa na darasa maalum kwamba nasoma darasa la kwanza la pili mpaka mwisho, hapana. Mimi nilikuwa ni khadimu wake, nilikuwa nikimtumikia. Lakini katika wale niliowaona ni kina Sheikh Walidi, Sheikh Muhammad Idi, Sheikh Isaka Kulanga, Sheikh Mbwera na wengine wote wakianzishwa tamrini kule ndani kwenye jengo ambalo linafahamika kwamba ni jengo la Ali Hassan Mwinyi, lakini mimi naliita ni jengo la Habib Haddad, Sharif Haddad. Naliita hivyo kwa sababu Sheikh alinipa tarehe ya ile jengo, kwa hiyo yeye waliita jengo la Sharif Haddad, lakini mashuhuri ni jengo alilofungua Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu na yeye.
Amin. Unawaambiaje sasa kwa kumalizia wapenzi watazamaji wa Aywa TV ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi napenda kuambia watazamaji wote, tuweni na ashiki katika kusoma dini, na kusoma dini, ichukue dini yako kwa yule mtu ambaye ana istiqama na sanadi yake inakwenda moja kwa moja. Elimu ni kama vile mwanadamu, kuna mwana wa halali na kuna mwana wa haramu. Kwa hiyo tafuta elimu yako wewe iende kwa mahali pazuri.
Basi baada Ya kusema hayo ni kushukuru Sheikh Muhammad Shaali. Mwenyezi Mungu na wewe atakufungulia kila la kheri. Huyu alikuwa kama alivyojieleza ni khadimu wa Sheikh Muhammad Ayub.